Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunainua jina lako, tunasema ni asante. Yesu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu ya wema wako, ya fadhili zako na upendo wako mwingi ambao una kikomo, e Bwana. Yesu wetu na Baba wetu, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi na umepewa heshima na utukufu, ni kwa sababu ni zako, na hakuna kamwe na hakuna siku kutapatikana mwingine, e Bwana. Asante ni kwa sababu unatenda mambo makubwa, unajipa heshima, unajipa utukufu, unajipa sifa, na mahali mwanadamu amefika mwisho, hapo ndipo wewe unajiinua, na hapo ndipo unajitukuza. Na wakati mtu amefika mwisho wa kona, hapo ndipo wewe unajiinua, na hapo ndipo unajipea utukufu. Emmanuel, anza pamoja nasi na kila mtu anasikiza hii Injili. Mfalme wa mbinguni msaidie mtu ambapo hana tumaini ya maisha, pata tumaini juu ya maisha yake. Mtu yote anaposikiza Injili akiwa mbali, akiwa karibu, Yesu wangu na Baba yangu imsaidie katika jina kuu la Yesu Kristo. Tembea nasi tunaposoma hili neno, tusaidie. Karibu Roho Mtakatifu utuongoze. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Tunasoma kitabu moja cha Danieli 6 mstari wake ni verse namba 20 mpaka 23. Kitabu cha Danieli 6 6 20 mpaka 23.
Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka tuhubiri kuhusu Danieli, jinsi ambao waweza taka Mungu wako aweze kupewa utukufu na aweze kuinuliwa juu ya maisha yako. Maandiko inasema vizuri kwamba Danieli akawa katika kutupwa katika tundu la simba, na akawa mahali ametupwa ni mahali ambapo hawezi weza kutoka, sababu wakati hiyo kulikuwa ni Mungu, ni kuombwa miungu za kigeni, ili Danieli aweze kuondolewa na ili miungu za kigeni ziweze kuinuliwa. Maandiko inasema vizuri, Danieli alipoenda mahali pale akatupwa katika tundu la simba. Na tundu la simba alipokuwa anatupwa, alikuwa anatupwa ili aweze kulaluliwa. Na maandiko inasema ya kwamba wale watu ambapo walikuwa wanatupwa katika tundu la simba, walikuwa simba ikiwa ndani ya shimo, ikiwa ndani ya ile shimo imekaa, kabla mtu aweze kufika ndani, ilikuwa inamramba akiwa juu. Inapomramba akiwa juu, anaanguka chini, naye akianguka chini, ile simba inaweza kumpepeta ndani ya mifupa zake, inaweza kumkatakata ndani ya mifupa zake. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu wa Danieli, wakati Danieli alitupwa katika tundu la simba, hapo tumesoma Danieli 6 mlango wa 6 verse namba 20 mpaka verse namba 23, maandiko imesema vizuri, Danieli yeye mwenyewe hakuogopa kutupwa ndani ya tundu la simba, sababu alikuwa anajua aliye ndani yake ni mkubwa kuliko simba, aliye ndani yake ni mkubwa kuliko mdomo wa simba. Maandiko inasema vizuri, Bwana asifiwe. Maandiko inasema vizuri, Danieli alipotupwa ndani ya tundu la simba akakaa hapo ndani, lakini anasema vizuri, ule mfalme aliyemrusha mahali pale alilala usingizi, hakupata usingizi. Akaamuka asubuhi na mapema, akaenda katika ile tundu la simba, akaita Danieli. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Danieli, sababu alipoita Danieli alimuita Danieli mtumishi wa Mungu aliye, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Kuna neno moja ambalo nataka wewe mshirika uweze kuisikia katika hiyo neno. Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, bado huko akakuta Danieli ako ndani ya ile simba, na ile simba sasa ndio Danieli.
Pillow. Yaani ile simba sasa ambao walikuwa wanaambiwa imukule, hasa ndio Danieli ameweza kuilalia na ndio sasa imekuwa pillow yake. Sasa ile simba Danieli ambao ameambiwa iweze kumuramba, sasa imetulia, imefungwa mdomo. Sasa Danieli amepata mahali pa kulaza kichwa na amepata mahali ambapo ni pa kuweka pillow, sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Nashukuru Mungu ni kwa sababu utakapoelewa na kufahamu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko ndani ya uganga. Wale waganga waliye kinyume chako wote wataanguka na watakuwa wameanguka na utakuwa umelala juu yao, kama vile Danieli aliporudi ndani ya tumbo la simba, alilala juu ya simba, nao simba ikaweza kutulia. Waganga wale wanayekusumbua, generation ile inakusumbua, umasikini ule unakusumbua, laana zile zinakusumbua, iwe ni za kuto kuolewa, iwe ni ya kudivorce, iwe ni watoto kuto kusoma, iwe ni umasikini. Utakapoelewa aliye ndani yako, kama Danieli jinsi alielewa, wale watu wanayekusumbua, ile mapepo inayokusumbua, ile madhabahu inayokusumbua, yote utalala juu yake, na ile madhabahu itakuwa imekuacha, sababu aliye ndani yako hakuna uwezo na mamlaka ya kuondoa madhabahu, hakuna uwezo na mamlaka ya kuondoa madhabahu zote, nawe ukae juu yake, kama vile Danieli alikaa ndani ya ile madhabahu, sababu hizo madhabahu haziko hai, lakini kuna mmoja anaitwa Simba wa Yuda, kuna mmoja anaitwa Jemedari, kuna mmoja anaitwa Jehova, kuna mmoja anayestahili kuinuliwa. Papo ako hai, papo hakuna kuwezwa ndani yako, ndani yetu. Takapoamini aliye ndani yako na uweze kumfuata, madhabahu zote zitaweza kuondoka, naye Kristo Yesu atainuliwa juu yako, atainuliwa juu yako, atainuliwa juu ya uzao wako, juu ya familia yako, juu ya jamii yako, na tena juu ya kizazi chako, generation to generation, sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Danieli akagundua siri kwamba aliye ndani yake hatafunga mdomo wa simba, aliye ndani yake hatawezwa na simba. Maandiko inasema Danieli akapata ufahamu kwamba hataabudu miungu za kigeni, hataabudu madhabahu za giza, hataabudu wachawi, hatawainamia, sababu aliye ndani yake yeye ni mshindi. Maandiko inasema kwamba hapo hapo miungu za kigeni zikaweza kuondoka. Wacha tuombe. Bwana Yesu, ni asante ni kwa sababu ya neno lako ambao tumeisoma. Mfalme wa mbinguni, mtumishi wako Danieli alipotupwa katika tundu la simba, kuna jambo moja ulipea Danieli, mfalme wa mbinguni, Jehova, ujasiri wa kujielewa na kujifahamu kwamba aliye ndani yake ni mkubwa kuliko aliye ndani ya giza. Neno lako linasema kwamba Danieli alipita katikati ya simba na ile simba akalala ndani yake, sababu haikumguza mahali popote. Neno lako linasema ya kwamba hata ile simba haikumdhuru, ni kwa sababu Danieli aligundua kwamba aliye ndani yake ni mkubwa kuliko aliye ndani ya miungu. Neno lako linasema kwamba Danieli akainuka akaweza kupelekwa katika utukufu mwingine. Bwana Yesu uliye ndani yetu, wacha utuwezeshe kukaa juu ya madhabahu zile zinazotusumbua, wacha utusaidie kutokuabudu miungu za kigeni, wacha usaidie washirika waweze kujielewa, waweze kujifahamu kwamba aliye ndani yao ni mkubwa kuliko aliye ndani ya giza, aliye ndani yao ni mkubwa kuliko aliye ndani ya dunia, katika jina la Yesu Kristo. Ili Bwana wa mbinguni, wewe ukainuliwa, wewe ukapewa heshima katika uzao wetu, katika generation, katika kutembea kwetu Bwana, katika familia zetu, katika jamii zetu Bwana Yesu ukapewa utukufu. Tumesumbuka Bwana na madhabahu za magonjwa, na madhabahu za magonjwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe uliye hai Bwana, wewe unayetawala, Mungu wa Danieli, Mungu uliye hai, Yesu meza madhabahu za giza Madhabahu za ugonjwa, madhabahu za uganga, Yesu ukazimeza katika jina la Yesu. Baba ukaziondoa, Baba ukaziondoa katika generation ya watoto wetu, katika familia zetu, katika jamii zetu, katika marafiki, katika jina la Yesu. Baba ni asante, hiyo neno yapo ingia ndani ya kila ushirika, wacha ibadilishe mawazo yake, wacha imkomboe, wacha ibadilishe maidi zake, wacha imubadilishe katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Na ukapokea heshima na ukatukuzwa. Asante Yesu sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Asante. Yehova Shalom awe pamoja nanyi na walinde. Thank you.